Tupo katika ulimwengu ambao ndugu hana msaada mkubwa kuliko rafiki. Ulimwengu ambao rafiki anageuka adui akiwa na marafiki zake wengine. Tupo katika ulimwengu ambao pesa ina thamani kuliko utu wa mwanadamu. Ulimwengu ambao umetufanya binadamu tusitofautiane na wanyama ndani ya mioyo yetu. Leo nimekusogezea mambo 6 unayotakiwa kuyajua kuhusu watu wabaya. Subscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili usiwe miongoni mwa watu wabaya wasiounga mkono kazi za wenzao. Jambo la kwanza, usitegemee mabadiliko chanya ukiwa umezungukwa na watu wabaya. Kama marafiki zako wanaokuzunguka wote huna imani nao, sio kosa kujitenga nao. Usiogope kusemwa vibaya kwa sababu hata ulipozaliwa kuna watu walibeza, walisema haufanani na wazazi wako. Acha kuwa mtakatifu hata kwa watu wabaya. Kumbuka, wema ni ujinga, ila roho mbaya hujenga. Jambo la pili, kaa mbali na watu wabaya. Acha kushaulisha mambo yako kwa watu wabaya, kwa sababu kila kitu utakachowashaulisha watakuambia una matatizo wewe. Watakukosoa kwa kila kitu utakachotaka kufanya. Kwao hawana zuri, hata kama uwavushe kwenye mto bado watakulipa majungu. Jambo la tatu, hawafurahii hata kidogo kuona maisha yako yanakuwa rahisi. Kaa mbali na watu wabaya. Kata mahusiano na uzibe masikio usisikie kelele zao tena. Badilisha mtazamo wako na mtindo wa maisha uone utakavyojitofautisha na wao. Jambo la nne, usitegemee kusifiwa au kupongezwa na watu wabaya. Maisha ni mafupi, acha kuyapoteza kwa sababu ya watu wabaya. Jitahidi kuwa nao katika moyo wako, ila waweke mbali na maisha yako. Jambo la tano, mambo mazuri hutokea pindi ukikaa mbali na watu wabaya. Hebu jipe mipaka na watu wasioona mema yako, watu wanaokuponda kila kukicha. Tambua kuwa wewe sio Mungu hadi uwalizishe wote. Jambo la sita, puuza ujinga wao na uendelee kusonga mbele. Usipoteze muda wako na maisha yako kwa upuuzi wa watu wasiokutakia mema. Jiweke mbali nao na maisha yako yatakuwa ya raha mstarehe. Mwisho, tafuta marafiki wema wenye mawazo mazuri, unyooshe maisha, kwa sababu msaada wa mawazo ni mzuri kuliko msaada wa pesa. Mawazo mazuri hukupa nguvu ya kupambana na ujione mpya kila siku bila kuichoka dhamira yako. Hukuwezesha na kukufanya ujisikie mwenye nguvu na ujisikie jasiri zaidi. Mawazo mazuri hukuhamasisha kupiga hatua. Yana faida inayoweza kukujenga kwenye haiba ya moyo wako, afya yako, viwango vyako vya nguvu na ubunifu wako. Kadiri unavyokuwa mzuri na mwenye matumaini, ndivyo utakavyokuwa na furaha katika eneo la maisha yako. Hivyo basi, unapojikwaa usilaumu ulipoangukia, wala kichwa hakiwezi kulaumu mguu. Na wahenga walisema, ukitaka kung'aa lazima kwanza upauke.